Sasa ndamwomba afanye tafsiri ya neno kwa neno ya hotuba thania aliyosoma kimatini.
Alhamdulillah, sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu. Nahmadu, tunamsifu, wanastainu, tunamwomba msaada, wanastaghfiru, tunamwomba msamaha, wanumbi, tunamwamini, wanatawakalu alayhi, tunamtegemea yeye, wanaudhu billahi, tunamkimbia Mwenyezi Mungu, min shururi anfusina, tulinde na shari za nafsi zetu, wa min sayyiati amalina, na utulinde na uovu wa matendo yetu. Mayahdihillahu, aliyeongozwa na Mwenyezi Mungu, fala mudilla lahu, hakuna wa kumpoteza, wa man yudlillahu, aliyempoteza, fala hadiya lahu, hakuna wa kumuongoza. Wanashhadu an la ilaha illa Allah, pia tunashuhudia hakuna apasaye kuabudiwa ila Allah wahdahu la sharika la, yuko pekee hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, tunashuhudia kuwa Muhammad ni abduhu wa rasuluhu, mtumishi wake na ni mjumbe wake. Ibadallah, yenyi watumishi wa Mungu, rahimakumullahu, Mungu awarehemu. Inna Allaha ya'muru bil adli, hakika Allah anaamuru mambo ya uadilifu, wal ihsani, na hisani, wa itai zil qurba, na mtoe kama mtoavyo kuwapa ndugu, wayaniha, na Allah anakataza, anil fashai wal munkari wal baghi, mambo ya aibu yachukizayo na uasi. Yaizukum la'allakum tadhakkarun, anawapeni mawaidha huenda mkamkumbukeni. Udhkurullaha yadhkurukum, mkumbukeni Allah nanyi atawakumbukeni. Wad'uhu stajibu lakum, na muombeni Allah naye atawaitikieni. Wala zikrullahi akbar, na kwa hakika kumkumbuka Allah ndilo jambo kubwa.